Kumbuka Yesu mwema ambaye ametuokoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama siku ya leo kwako haijaingia moyoni, mimi nitakushangaa, wenda unasindikiza. Wenda unasindikiza. Wenda hauko pamoja na sisi. Lakini siku ya leo ni siku ya pekee. Na tukaona hii siku isipite, tuwe na mtumishi wa Mungu mbele yetu.
Natumika kijiji kimoja kinaitwa Ikule, ndiko ninakotokea. Siku moja nikasema, kwa kuwa ninasimama mbele za watu wengi, popote nilipo huwa naamini nina washirika. Mimi nikikaa kwenye treni nakuwa na nidhamu kwa sababu najua nina washirika. Nikikaa kwenye basi lazima niwe na nidhamu. Najua humu na muwamo. Unajua sio kwamba nawafahamu ila wenyewe wananifahamu. Ningemwona mama nisingemkumbuka. Lakini kumbe yake niona sasa yule ni mchungaji. Sasa itatisha ukiwa mchungaji afu kaonekana kituko wakati watu wanakufahamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa namshukuru Mungu, nimeitwa na rafiki yangu, baba yangu, mtumishi wenzangu, nije hapa tutiane moyo na kanisa la Mungu, tuendelee kwenda mbinguni. Acha leo niseme kitu kimoja ambacho mchungaji hajui, atakuwa anajua leo. Mimi ndo nimekuwa wa kwanza kumtafuta huyu baba. Mimi ndo nilianza. Na sio nilianza kumuita aje afanye semina. Nilianza kujisogeza Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kujisogeza. Kumbuka sijawahi kusoma naye. Kumbuka sijatoka naye jimbo moja. Kumbuka yeye hanifahamu na mimi simfahamu. Ila na sasa tuko mbele zako kwa unyenyekevu. Tunanyenyekea mbele zako Mungu. Sisi ni nani? Ni nini sisi kwetu tupo? Wako watu wazuri Mungu hawapo. Sio kwamba tumefanya chochote, umefanya tuwepo, ila ni upendo wako sana. Na mkono wako tu Mungu umetufunika. Baba, nasimama mbele ya watakatifu uliowanunua kwa damu yako pia pale msalabani. Nami Mungu nipe neema tu niseme machache ambayo Mungu ungependa niseme na kanisa lako. Yehova, simama pamoja nami, nitumie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yale dunia inafanya siyataki, nataka kuyafanya yale yenyewe inakataa. Sasa ukimkuta mwenzako mmoja anambia bwana, hebu tusonge mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa leo nimeamua, inawezekana ukajiuliza uliza amempata wapi? Mimi ndo nilianza kumtafuta. Na kumtafutaje? Kuna vitu nilisikia anavyo. Ana vitu adimu. Bwana asifiwe. Hata mtu mwenye vitu adimu, tafuta we rafiki yako. Nikuongezee kitu kingine kabla sijaanza kukukumbusha ya jana. Wakati naokoka, hiyo Mungu amenisaidia. Siku moja mhubiri amehubiri pale kanisani, amehubiri, amehubiri. Mimi nimeokoka muda sio mrefu. Nikaenda kwa mpendwa mmoja wa siku nyingi kwenye imani. Nikamwambia Mungu amesema leo, Mungu anisaidie nifanye mimi. Akaniambia acha ushamba wewe. Kwani tunafanya kila kitu? Mengine huwa tunaacha hapo hapo.
Kaiharibu siku yangu. Mabaya yote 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 unayoyaona chanzo chake ni dhambi. Na tukaona maandiko katika kile kitabu cha Mwanzo kwamba nyoka alimwambia mwanamke kwamba ukila matunda utafanana na Mungu. Baada ya kula tu, kilichotokea sio kufanana na Mungu, ni aibu, ni fedhea, ni kukimbia, ni kufichama, ni kuondoka kwenye uwepo wa Mungu, ni kukaa mbali na Mungu. Tukaona hicho ndicho chanzo cha dhambi. Lakini ukiendelea mbele kidogo kwenye sura ile ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, sura ile ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, tunaona kile alichokikataza Mungu, alichowaambia wale watu Mungu kitatokea, kinatokea. Kile alichowaambia Mungu kitatokea, kinatokea katika sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo. Mungu aliwaambia ukila matunda haya utakufa, utakufa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kwa kuwa habari unaijua, nisome hapa.
Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ishia wa 9.
Amina. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua.
Ishia. Biblia inasema Mungu alimwambia Adamu, ukila tunda ambalo nimekukataza utakufa. Nyoka akamwambia hamtafanyaje? Hamtakufa. Lakini kabla ya matokeo ya kifo, yako matokeo ya nyuma yaliyotokea. Kuwa uchi ni matokeo ya dhambi. Lakini tunaona katika sura hii ya 4 matokeo ya kifo alichokitangaza Mungu kitatokea. Watoto ni wawili tu, mmoja anamuua mwenzake, ili Adamu na Hawa waanze kushuhudia kabla hawajafa wao, waanze kushuhudia machungu ya kifo, maumivu ya kufa, teso la kifo. Waanze kushuhudia kwamba matokeo ya dhambi waliotenda, kile Mungu alichokisema kinatokea. Mungu atusaidie sana. Kwa kile alichokisema shetani hakikuwa na matokeo, lakini alichokisema Mungu kikawa na matokeo. Kwa hiyo Mungu alichonena ni lazima tuwe watii na waamini kwake. Atukuzwe Mwokozi. Kwa hiyo tunaona kifo kikaanza. Shetani anasema hamtakufa.
20 mpaka 27.
Maandiko yanasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii. Uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili.
Tulia kidogo hapo. Jamani, kuna watu walitumwa? Si uongo? Endelea.
Amina. Mstari wa 23 maandiko yanasema, Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akamfunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia, akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipo? Samahani, narudia. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Mwenye ukoma yeye na familia yake, na hauishi kwako, na utaendelea. Dhambi inaweza kumfanya mtu mabalaa yawe kwenye familia yake. Hata wasiokosea wanaingia kwenye makosa ya aliyekosea. Hata wasiojua wanaingia kwenye makosa ya aliyefanya. Lakini mtu mmoja tu aliingiwa na roho ya tamaa. Ilipomvaa roho ya tamaa, akaenda akachukua vitu ambavyo sio saizi yake. Anasababisha matatizo. Tunatakiwa kuchukua tahadhari tunapotembea, tunaposimama, tunapofanya biashara, tunapofanya chochote, ni kuogopa dhambi. Ni hofu ya Mungu. Fedha sio kitu kwao, ila Mungu ndiye ni kitu kikubwa. Naamani ana ukoma wake. Gehazi, Naamani akapona, ukahamia kwa nani? Tatizo ni dhambi. Dhambi. Tunapozungumza mambo haya, sio kwamba kuna mtu ametenda dhambi humu ndani. No. Lakini tunapozungumza mambo haya, tunatengeneza utayari wa watu wasiotenda dhambi ili wasitende. Nikatoka hapa, kwani mchungaji naona kuna mtu ametenda dhambi? Mungu ndio kielelezo cha kwanza. Akamwambia wana wa Israeli, mtakapokwenda kule mkipanda, mkivuna, mkila, msije mkafanyaje? Maana yake anatoa utangulizi kabla ya Sema heri nife sijaolewa kuliko kwenda jehanamu. Acha Mungu anatisha. Amina watakatifu. Acha Mungu anatisha. Unajua mtu anapotenda dhambi huwa haangalii mbinguni, ila anaangalia ni nani anayenifahamu, ni nani anayeniona. Lakini macho yetu yageuke yamtazame Mungu anayeona kila mahali. Kwa hiyo Daudi akafikiria anafanya jambo la siri, lakini Mungu akanaona. Sema amina. Ukisoma unaweza ukaandika tu. Ukisoma Samueli wa pili sura 13 moja na mstari wa 9 mpaka 14. Samueli wa pili 13 9 mpaka 14. Alafu utaruka utasoma 28 mpaka 29. Matokeo ya hiyo sura ni dhambi ya baba yao inampelekea Amnoni anambaka dada yake. Dhambi ile inatembea. Yeye alifanya kwa siri, kaleta balaa kwenye watoto wake, wanabakana. Kijana anamtamani dada yake. Lakini ukisoma ile 28 29, Amnoni na ndugu yake wanauana. Yaani dhambi ikishaingia hainaga furaha zaidi ya machungu. Hainaga furaha zaidi ya mabaya. Hainaga yani halo. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Siku moja kule jimboni kwetu tukapata taarifa kuna mchungaji hayuko vizuri. Zikawa zina vuma vuma. Zina vuma vuma. Mimi ni makamu askofu. Askofu wangu anaitwa Jumanne. Kaniambia, sema kama hebu tuende kwa yule pastor. Tukaenda. Tukamuuliza vizuri. Hebu tuambie, tunasikia hatujaonyeshwa na Mungu. Mimi ni mwaminifu hilo. Siwezi kwenda kwa mtu nimwambie eti Mungu amesema wakati amesema watu. Mimi namsingizaje Mungu? Sina mpango huo. Kama unakataa ulichokifanya, yuko shahidi mwaminifu Jehova. Halo. Daudi akaingia kwenye matatizo yeye na familia yake. Wanabakana. Ukiendelea kusoma wake zake walibakwa mbele za watu. Watoto wanauana. Lakini sababu kubwa ni kule kukaa kule gorofani, akamchungulia yule mwanamke anayeoga, akamtamani. Dhambi moja imetengeneza matatizo ya maisha ya familia. Vijana mnayoana, kuna wakati hatufungishi ndoa, tunabariki. Na nyinyi wenzangu mnajua nini? Maana kweli inawezekana. Kitu hiki mnachokifanya hamumdanganyi mchungaji, mnajidanganya ninyi na nafsi. Unajua unamwambiaje yule mdada? Ya bwana, usiwe na shaka, lakini tuwe makini, wazee zako wasifanyeje? Wasifahamu hicho kitu. Kama ulifanya vile, huyo mwanamke hatakuamini. Kama ulifanya kwa siri, atajua na siku nyingine utafanya kwa nini? Unatengeneza donda la kutokuaminiwa. Unatengeneza jambo litakaloathiri maisha yako. Nikamwambia hebu kuwa makini, kuwa mwaminifu. Haleluya. Wewe unadhani unatukomesha, unajikomesha. Unapiga Haleluya. Aliye ndani yetu hajazeeka. Dhambi. Dhambi. Oh, wewe utakuwa ndio wa kwangu tu. Kila chakula kifaacho kiliwe kwa wakati. Haleluya. Nitoke hapo bwana, sio kwa vijana leo. Leo niko kwa watu wazima. Bwana asifiwe sana. Kwa tumeona madhara ya dhambi, lakini yuko mtu mmoja anaitwa Kaini. Dhambi ilimfanya Kaini ateketezwe yeye na familia yake pia. Dhambi ilimfanya Akani ateketezwe yeye na familia yake. Akani. Yoshua 7:1-5.
Neno la Mungu linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethania, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000 wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Yoshua amefanya vita sana, amepigana sana. Kitu kibaya kabisa ambacho tunakuta huyu Mr. Akani alipoiba vitu akaficha, watu wanadharau mji wa Ai. Anasema waende watu wachache. Biblia inasema walipofika wakapigwa. Yoshua alipoanguka anamuuliza Bwana, Mungu anamwambia Israeli wamefanya dhambi, kwa hiyo hawatasimama mbele ya adui zao mpaka kimeteketezwa kile kitu ambacho wamekificha. Napapenda sana mtaa huu. Napapenda sana. Unajua kwa nini? Wako watu wana mioyo migumu. Wakati Yoshua anawaambia Israeli wametenda dhambi, huyu Akani hakujitokeza, kajikausha. Jamani, Israeli wametenda dhambi, Akani kanyamaza. Mungu akamwambia pitisha kabila kwa kabila, wakapigwa, wakapitishwa. Waliopitishwa kabila kwa kabila, ikaja jamaa kwa jamaa. Jamaa lipo. Jamaa kwa jamaa ikaja, nyumba kwa nyumba. Jamaa lipo mpaka hatua ya mtu kwa mtu. Yaani jamaa alinajua, lakini aliko tayari kutubu, aliko tayari kubadilika. Walipofika, Yoshua akamwambia, mwanangu, akajua na hapa akisema kwa ukali hawezi kuelewa. Hebu mrejee Bwana sasa. Umefanya nini wewe uliyekamatwa? Sasa mimi nilikuta kuna kabali, kuna shekeli, kuna joo zuri, nikachukua nikaenda nikaficha. Twende ukatuonyeshe. Kaenda kafukua kwenye mchanga. Aka haya, na jamaa yako yote ije hapa. Dhambi ya mtu huyu inaileteleza matatizo familia yake, inaleteleza matatizo kwenye jamaa yake, inaingia hiyo dhambi, inaitesa. Lakini mtendaji ni mmoja. Kama ungelijua madhara haya, utakuwa muoga ukiona dhambi, kwamba kumbe mimi nikitenda natengeneza matatizo mpaka kwa watu ambao dhambi haiwahusu. Siku moja wakati natafakari, nikafikiri, jiulize swali la kawaida. Baba mwenye familia yake, Watoto wake wanasoma, halafu baba anafanya dhambi labda ya mauaji, anaenda gerezani, familia inaendelea kusoma. Nani kasababisha? Maisha nyumbani yanakuwa magumu. Nani kasababisha? Dhambi inaleta matatizo. Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Haleluya. Kwa mimi nikuhakikishie, niliamua katika maisha yangu yote kuisema kweli ya dhambi, kuwafundisha watu ukweli, kuambia waogope bila kujali na kuwa na washirika wengi ama wachache. Sawa. Ndio nikasema nisije nikaongea lugha tukashindana. Sasa anakuja mtu anasema niko tayari kuokoka, lakini kuacha kale kanyumba kadogo ni habari ya mjini. Alafu pastor anamwambiaje? Hakuna shida, utaendelea nako pole pole. Kwani mara ya kwanza mtu anaendeleaje? Pengine ni pole pole hivyo hivyo. Mimi unajua kwa nini nakuwa na washirika wachache? Ukija kusema nina kajumba kadogo, naambia kwa hiyo Yesu na kajumba kadogo, kipi unakipenda? Chagua. Kama unataka kuendelea na kajumba kale, kaendelee nako. Kama unataka Yesu, tupilia mbali kale kajumba kadogo. Tutaambizana ukweli kabisa, tutasaidiana kweli, tukamuone Yesu. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa nikasema niende na point namba 2. Point namba 2 nikaandika kwamba baada ya kujifunza kuhusu madhara ya dhambi, lakini sasa twende tukajifunze kuhusu faida za kuishi maisha matakatifu. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri, hebu tusome, endelea.
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
Hawezi kupongezwa wakati na yeye anasimama kwenye madangulo.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndio.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndio.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Ndio. Heri mtu huyo asiyekwenda katika shauri la wasio haki, lakini pia hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unaenda kwenye kibanda cha mpira, kuna matusi, na wewe mtakatifu unakaa pale kusikiliza matusi, yanakuondolea uwepo wa Mungu. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kwa hiyo haleluya. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala kusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari mchana. Lakini alipenda lile andiko pale, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na kila alifanyalo. Unajua kuna mtu anaweza akapanda alizeti zikazaa kweli kweli kuliko wengine. Alizeti sio analiwa na ndege, halafu shamba lake hata ndege hakufanyaje? Hakugusa. Kuna mtu anaweza kapanda mahindi, alafu muhindi ukastawi kuliko mahindi ya wengine. Liko neno la ahadi kwa mtu yule, kila lifanyalo litafanikiwa. Sema mimi ni mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu. Tena Mimi ni mtu bora. Tena Mungu anapendezwa na mimi. Makofi kwake Yesu. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya.
Simama, simama. Baba yetu mwema mtakatifu, Bwana wetu wa amani, tunayo shukrani kubwa mbele zako kwa maneno mazuri ambayo umesema nasi, umetugusa maisha yetu yote, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyesimama, mtumie kama chombo mbele yetu, umemtumia kama chombo. Tusaidie kusimama kwako, tuone mkono wako. Jina pekee la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Tukae, tukae dakika chache hizi. Bwana asifiwe.